Mkutano huu pia utashirikisha wadau wetu muhimu kutoka taasisi za umma na binafsi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama alivyoeleza Naibu Katibu Mkuu kwamba kupitia mkutano huu Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wanatarajiwa kuzungumza na management na mabalozi kama ambavyo ratiba zimeonyesha. Vile vile tunatarajia viongozi wengine wakiwemo Mheshimiwa Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Mhandisi Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nao watapata fursa ya kuzungumza na management na waheshimiwa mabalozi. Hali kadhalika, watendaji wakuu wa taasisi za umma na binafsi, mabalozi wastaafu na wataalam kutoka pande mbili za muungano wamealikwa kuwasilisha mada mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Waziri, mkutano huu wa mabalozi unaongozwa na kauli mbiu ya mwelekeo mpya katika kuimarisha diplomasia ya uchumi. Kauli mbiu hii inaakisi na kuchagiza mwamko mpya katika utekelezaji wa sera ya mambo ya nje inayolenga kuinufaisha Tanzania kiuchumi na kijamii katika mazingira ya ushindani kimataifa. Mada zitakazojadiliwa zimelenga kuboresha utendaji kazi wa wizara na balozi zetu na kuangazia masuala ya kiutumishi, kiutawala na usimamizi wa fedha. Aidha, majadiliano yatazingatia masuala ya kikanda na kimataifa yanayoendelea hivi sasa, ikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi, fursa zinazotokana na uanzishwaji wa eneo huru la biashara barani Afrika, vita na migogoro duniani na madhara yake kiuchumi, kisiasa na kijamii, magonjwa ya mlipuko kama vile Uviko 19, Ebola na athari zake kwa maendeleo na ustawi wa uchumi. Kwa muktadha huo, tunatarajia mkutano huu utaibua mikakati na mapendekezo yatakayokuwa kichocheo kwetu kama nchi katika kuimarisha ushawishi wake kimataifa na kunufaika na fursa za kiuchumi na kijamii. Hivyo natoa rai kwa washiriki wa mkutano huu kushiriki kikamilifu kwa kutoa michango ambayo itawezesha nchi yetu kujiletea maendeleo kupitia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi.